Ni tukio baya, sio tukio zuri, sio tukio ambalo la kiungwana. Ni tukio ambalo lina matatizo fulani. Inaelekea labda tunasema kuto kujifunza, kuto kufundishwa. Lakini mara nyingi sadaka ulipwa kwa sadaka.
Sadaka ulipo kwa sadaka ukiwa na maana
Ulipwa kwa sadaka. Yani ikiwa yule alitoa sadaka, huwezi kuihukumu sadaka kwa maneno, unaihukumu sadaka kwa sadaka. Kwa sababu yule mtu alitoa sadaka na ukaipokea, sawa? Wewe umeamua kuirudisha sadaka. Sadaka ulitakiwa moja uirudishe kwake, sio kuichoma moto. Kwa kitendo cha kuichoma moto ni kosa. Na mara nyingi kumbuka ni jambo la kiroho. Kama ni jambo la kiroho, mtu anapotoa sadaka ukaipokea, ina maana kuna kitu anakichukua. Umenielewa? Kwa sababu ni kama vile mtu anamwambia amekupa kitu afu akamwambia ubarikiwe. Kuna baraka anaichukua. Umenielewa? Kwa hiyo tayari wakati ulipopokea ile sadaka kuna kitu amekichukua. Kiroho amekichukua. Lakini sasa inategemea na misinterpretation. Unaitabiria vipi? Kwamba amechukua nyota yako, amechukua akili yako, amechukua nini? Kumbe mwenzake labda amechukua tu ile neema ambayo wewe si umesema ubarikiwe. Sasa kuna kwenye maandiko ya kibibilia wanasema nabii anapokuja nyumbani kwako, umpe hata kikombe cha maji in order to share the rewards. Yaani lazima mshare rewards. Sasa wakati umepewa ile gari, ulitakiwa ufanye kitu na wewe. Umeelewa? Umpe na wewe, yani mshare. Lakini kitendo ulibeba ukasema asante, haukureturn chochote, ina maana yule mtu ana kitu ambacho amekichukua. Inategemea na nia yake aliyokuwa nayo. Mwanadamu ana positive na ana negative. Umenielewa? Na sadaka ndio ambayo inahalalisha hukumu ya mtu.
sadaka
Sadaka. Kwa mfano, sisi ambao tuko kwenye mahusiano huko tunafahamu mwanaume anapoenda kuoa anatoa mahari. Anapotoa mahari kuna vitu vitatu vinapatikana. Moja, anapata uhamisho. Mwanamke anapewa uhamisho kutoka kwenye ardhi A ya baba yake kuja kwenye ardhi B ya mume wake. Kwa hiyo spiritually huyu mtu hana uhalali wa haki tena ya mzazi wake, ila ana haki kwa mume wake. Umenielewa? Pili, unapopokea mahari, unapochukua ile mahari, ina maana jina la baba yako automatically linakufa. Huyu mwanamke anakuja kubeba jina la mwanaume. Kwa hiyo ina maana uhalali wa baba kuitwa jina lile halipo. Umenielewa? Lakini tatu, unapata ile mahari tu inakupa kitu kinachoitwa uzao. Inamnyang'anya nguvu ya uzao. Kwa hiyo mwanamume anamiliki uzao, anamiliki ardhi. Ikiwa sasa imefikia kipindi wewe mwanamke umekataa, hautaki tena hii ndoa kisheria ya kiroho, lakini unabidi urudishe ile mahari ili wewe urejeshewe uhalali wa kumiliki ardhi ile ya mama yako, ya babako ya kwanza. Haya ndio maisha. Kwa sababu ndoa ni tamaduni, ndoa ni mila. Mambo ya makanisani na misikitini ni baraka, lakini waasisi ni wale wazee. Umenielewa? Kwa hiyo kikawaida, kiroho mpaka hapo Bwana Gozbert amefeli mtihani.
amefeli pakubwa.
Amefeli mtihani kwa sababu tayari yeye alishaolewa. Unielewa? Mahari ilishatoka na ukachukua ukaondoka.
Alichotakiwa ni kumrudishia GeorDavie mahali
Arudishe mahari yake GeorDavie. Kwa bwana, hii kitu sio cha kwangu, ni cha kwako. Alafu ili sasa kuilinda hiyo nyota ambayo unahisi kwamba imeibiwa, inabidi na wewe utengeneze sadaka ya kurejesha nyota yako.
sadaka kinga.
Hilo hapo. Kumbe unafahamu mambo eh? Huo ni kumbe mtundu jamaa. Sasa sadaka kinga unahitaji kwa ajili ya kuirejesha ile nyota. Maana nyota iko hapa kwenye mikono. Ndio maana kwenye mikono kuna ramani ya mwanadamu na maisha yake na kila kitu chake na utajiri wake. Wewe uliipokea kwa mkono? Ndio. Funguo si uliichukua? Ndio. Kwa hiyo wakati ilivyo ulimpa na mkono wa asante? Ndio. Ina maana si mlitengenezana nguvu?
Ukamrudishia ile nyota, kabeba.
Dokta, kabla hujaendelea hapo hapo, stori ya watu wengi ni kwamba baada ya kupewa ile zawadi nyota yake ilibebwa. Kumbe inawezekana ni kweli kwamba baada ya kupewa ile zawadi na ukapokea funguo au asante, mkono asante, zile baraka zako, vitu vyako vizuri ambavyo Mungu amekuandikia vikaondoka na huyo mtu.
Vinaweza vikaondoka ikitegemea yule mtu ana nia ipi. Ana nia ovu au ana nia njema. Mtu mwenye nia ovu anaondoka nacho. Umenielewa? Ni kama leo tu nitoe kodi moja. Kwa mfano matembele ni mboga ambayo watu wanatumia kila wakati. Lakini matembele ndio dawa kubwa ya wachawi na waganga kufunga miji. Matembele haya. Lakini matembele haya ukiyachemsha vizuri, ukayaombea dua ya kiamani, ukimwaga unafungua ardhi na unauza. Hiyo nimetoa kodi. Sasa inategemea sasa yule jamaa amefeli wapi. Yule mtu kwa mfano ile kitu kumbuka, ile ni madhabahu. Madhabahu ya GeorDavie ni kubwa. Haijapandwa kwa maombi, imepandwa kwa hela na kwa sadaka. Na sadaka yake ni kubwa. Na mtu ambaye unamuona ana madhabahu au ana kilinge hahukumiwi kwa maneno na sala ndefu, anahukumiwa kwa nguvu ya sadaka. Umenielewa? Kwa mfano sasa wewe umelinipa mimi 100,000, si ndio? Ili mimi nikuchukue wewe. Lakini ukapandisha dau ukalipa 200,000 kwa ajili ya kutengua, hiyo ndio sadaka na swihi. Si umenielewa? Kwa sababu kifungu cha sheria ulichohukumiwa nacho mahakama mwanzo ndicho kifungu hicho hicho utakachofunguliwa nacho mahakama ya wilaya. Hiyo ndio misingi. Kama ulifungwa kwa sadaka, jifungue kwa sadaka. Alichokifanya ni uharibifu. Alichokifanya sio kitu ambacho kinaweza kikamsaidia. Waliomshauri wamempotosha, wamemharibu zaidi. Na ni kitu ambacho hakina maana, hakina mantiki yoyote hivyo. Kwa mfano
Pengine hata hiyo nyota yake kama hiyo, samahani dokta, hata hiyo nyota yake kama imechukuliwa labda katika uhalisia na huyo GeorDavie, kitendo cha kuchoma gari nyota bado hawezi kutengua hiyo nyota yake kwamba irudi kwake kwa kuchoma gari.
ni kama vile mwanamke ishakuoa, ishakuchukua mahali, kila kitu cha kwangu, tumegombana kidogo, umeenda kuchoma gari. Kuchoma gari sio kuvunja ndoa. Sio, umenielewa? Ni wewe tayari mke wangu, vingine tutajengana tu. Kwa hiyo hapo bado mwiba uko pale pale. Kama kulikuwa na nia ovu, haiwezi kurudi. Inatakiwa afate formula za kiroho. Kwa mfano, yeye God, nani anaitwa?
Good luck.
Good Luck.
Good luck.
Good Luck yeye inabidi kwanza pamoja na wachungaji wake wote wakae chini wafuatilie. Kwa mfano, kulikuwa na mtu ambaye wanaitwa manabii wa zamani, walikuwa wanaabudu Baali, na kulikuwa na nabii mmoja anaitwa Elia. Umenielewa? Sasa hao wote ni manabii na wote wanasema wana Mungu, lakini kumbuka wana madhabahu. Ilibidi nabii Elia ili aweze kushindana nao akawaambia tutengeneze madhabahu. Hata watu wanaimba wa wimbo tutengeneze madhabahu. Kwa hiyo wale jamaa akatengeneza madhabahu na wewe akatengeneza madhabahu. Sio, huwezi kushinda kwa maneno. Yani lazima only ninja can stop ninja. Huwezi kumstopisha ninja kwa maneno. Ninja mtafutie ninja mwenzake. Kwa kitu ambacho kimejitokea hapa ni kwamba wamefeli ule mtihani. Mtihani wa mahesabu haupo. Umefeli. Kwa sababu moja, mimi ninaamini katika nia zote, positive to negative. Nyota inachukuliwaje? Haba nitoe darasa kidogo hapo. Najua hivyo vitu vingine watu wanahitaji darasa kubwa, wajue kwamba wanafanyaje darasa. Kwa mfano, nyota ina mambo mengi sana kuchukua. Tunaweza tukachukua nyota kwa njia nyingi sana. Nyota inahamishwa kwa njia moja ya spams. Umenielewa? Nyota inahama kwa sababu unapo sex unahamisha, ndio maana kuna kitu kinaitwa divining feminine energy. Kuna nguvu ya uke. Umenielewa? Na katika uke pale pale kuna nyuke ambao unaweza kuosha nyota na kuna uke ambao unakufishia nyota. Hizo kiki hizo. Umenielewa? Ehe. Kwa hiyo kuna kitu kingine kile ambacho kinaweza kubadilisha kuchukua nyota yako ni hali fulani ambayo tunasema sadaka hizi. Unachochukua, unapewa, unasema asante. Lakini mtu ana nia na ananuiza ile kitu kwamba mimi naichukua hii kwa ajili ya kitu fulani na anakubeba. Kwa mfano, mimi niangalie Gozbert ana nyota gani ya kuchukuliwa na Geordavie? Kwa sababu kanyota kake kadogo sana. Sio, umenielewa? Kanyota kake kadogo sana. Labda akatoa boost watu wa Sunday school na wa vikanisa vidogo vidogo. Labda anaweza hivyo. Lakini nyota yake bado sio ya kitaifa. Unajua kuna nyota za kitaifa ambazo zinaweza zikachukuliwa na kwa haraka sana. Na nawapa somo, kuna kitu kinaitwa zodiac. Zodiac ni elimu ya nyota. Katika elimu ya nyota tunaangalia vitu kadhaa. Tunaangalia kitu kinaitwa numerology pamoja na zodiac. Sawa? Katika numerology tunaangalia mwaka. Mwaka wa mtu unatengeneza destiny number of the tunasema ni destiny number ya maisha yake. Hiyo ni namba ya kifo. Katika ile namba ya kifo tunaweza tukajua labda namba 6, namba 9, namba 1, namba 11, namba 22 na 33 ndio top. Kwa hiyo tunajua bwana, kwa mwaka huu ni kama vile leo ni 2025. 2025 ina maana katika 2025 mwaka unaotawala katika 2025 ni namba 9. Tunafanyaje? Tunafanya 2 jumlisha 0 jumlisha, mbona na kama naelewa hivi eh? 2 jumlisha 0 jumlisha 2 jumlisha 5 unapata 9. 9 ndio namba inayotawala katika mwaka 2025. Sasa tunaiangalia katika huu mwaka. Katika huu mwaka sasa kuna nini tunaona? Tunaona huu ni mwaka wa neema, ni mwaka wenye nguvu, ni mwaka wenye baraka, ni mwaka wenye mafanikio, ni mwaka wa mambo makubwa. Sijui umenielewa? Ni kama vile vile mimi niwahi kuzungumza kuhusiana na, ukisoma kwenye Twitter yangu, hata kwenye Facebook yangu tarehe 24 Disemba nilisema Tundu Lissu atashinda hii case, atashinda uwenyekiti kwa numbers. Kwa sababu namba zimembeba. Kumbuka na namba 9 inambeba na namba yake ina uwezo, haigawanyiki. Sasa mimi leo siko katika hali ya kufundisha betting, lakini tunaweza tukamaliza hivyo vitu. Kwa hiyo unaweza ukajua kabisa kwamba huyu mtu alipofika pale, je, anajua namba yake? Hapana. Umenielewa? Kwa hiyo kosa. Lakini la pili, tarehe ya kuzaliwa na mwezi wa kuzaliwa tunapata namba 2. Tunapata nyota, tunapata na namba ya bahati. Sasa leo hii wewe ukikaa kule mbele unaniambia birthday yangu tarehe 25, sijakumaliza.
Tunamaliza.
Ushanielewa? Kwa sababu tayari ushatangaza birthday yako. Umenielewa? Na mimi najua hata kabisa Yusufu tarehe 25 mwezi wa 9.
25 mwezi wa 9.
Huyu katika mwezi wa 9 anapenda kazi gani, anafanya kazi gani, ana nyota gani na ana nguvu gani. Mimi nakuzima pale. Afu wewe pambana na huo mwaka. Na mimi mwaka naupata kwa sababu tayari ushajitangazia siku ya kuzaliwa na mwezi. Nikipiga kule nafuta na destiny number. Kwa nini usitengeneze, usiokote makopo? Mwanamke mzuri uolewi. Piga gundu tu umemaliza. Sio, umenielewa? Kwa hiyo ndio maana kuna vitu ambavyo tunavificha. Wakati mwingine si mbaya kudanganya tarehe yako ya kuzaliwa. Waingize cha kike. Kwa sababu yale ni maisha, yale ni maisha. Kwa sababu unacholinda unalinda utu wako. Sasa yule jamaa inawezekana yeye anachoamini kwa watu kutokana na maofisi ya watu kwamba yule jamaa amekufanyia uchawi, amebeba maneno yeye, amekuzimisha, hauonekani.
Maneno ya watu.
Sasa yamkini aliwahi kugonga mwanamke mwenye gundu kapotea, kwa sababu uke una nguvu ya kutengua. Sasa niongee na wachungaji hapo wananisikiliza sasa hivi. Wachungaji wananisikiliza sasa hivi. Kitabu cha Mithali 31 mstari wa kwanza na watatu anasema usiwape nguvu wanawake wale wanaoharibu ufalme. Biblia ya Kiingereza inasema don't spend and anasema don't, anasema no, kuna kitu kama anasema don't sex with the women who can destroy their kingship. Yaani usisex na wanawake ambao wanaweza kuharibu ufalme wako. Kwa lugha nyingine, sex ile eneo lile linaweza kukusababisha uwe maskini. Kitabu cha Mithali kinasema alalai na malaya hata kosa, hata pata hata kipande cha mkate. Kwa sababu ule uke unapigwa na watu wengi, ukiingia tu na kuchomoka tayari unafuta, unakosa yani hata 100 kwa siku. Nyota zinapoteaga kule. Sijui unanielewa?
Kuelewa?
Sasa tunauliza, je, hiyo kitu hajapiga kule akakosa, mbona anasema watumishi? Sijui umenielewa?
Wengine alikuwa na wanawake.
Wala labda ulikutana na mwanamke mwenye gundu Tayari ameshakutengenezea matatizo. Sio, umenielewa? Sasa wewe unachotakiwa ukae chini kwanza na watu kwamba shida inatokea wapi? Ni hii sadaka. Sio, umenielewa? Au ni kitu fulani ambacho kimenisaidia mimi niwe hivi. Lakini ukiangalia kwenda kile kitendo cha kwenda kumhukumu GeorDavie moja kwa moja ni makosa. Kwa sababu yeye alitakiwa malipo ya sadaka iwe sadaka. Kwanza alitakiwa arudishe sadaka ya mtu.
Gari ilitakiwa irudishe kwa GeorDavie.
Ndio. Alichokifanya dogo ni kiki. Na kiki yake itamkosti. Kwa sababu hili ni jambo la kiroho. Alafu kumbuka yule jamaa naye ana madhabahu kubwa. Tunasikia analipa watu, anawapa sijui machama sijui huko milioni 100, anawalisha watu, sadaka yake imeshiba. Huwezi kupambana na sadaka kubwa namna ile, kitoto namna hiyo. Alafu wewe unatazamia kwamba utaendelea, unaendeleaje?
Uwezi.
Huwezi. Kwa sababu wewe kwa mfano mimi nakwambia wewe unataka kusema kwamba unataka kumiliki mwezi huu ufanikiwe kwa maombi, haiwezekani. Lazima sadaka ishuke. Hadi sadaka gani? Ni maelezo ya viongozi. Sadaka gani ilale ili mambo yaende.
Maana kuna muda binadamu kumbe huwezi kufanikiwa bila ya sadaka.
Hakuna mwanadamu yoyote anaweza kufanikiwa chini ya ardhi bila sadaka. Hiyo ndio sheria ya ardhi. Sadaka ndio inaongoza. Unajua wakati mwingine unaweza kuona hivi vitu mtu anasema kwamba mimi tu labda Mungu atanisaidia. Hapana. Kuna sadaka inayotumika. Na sadaka ziko aina mbili. Kuna sadaka ya kawaida ambayo inatengeneza kibali kwa watu, na kuna sadaka ambayo tunaita sacrifice. Umenielewa? Ile inatengeneza agano. Sacrifice yoyote ni sadaka inauma. Sacrifice inaweza ikawa ni damu. Wewe unajua huu mwaka watu wameangusha ng'ombe ngapi? Si unanielewa ninachokisema?
Huku zetu kina Chief Godlove.
Akina Chief Godlove. Unajua wameshusha ng'ombe ngapi?
Anachinjaga ng'ombe sana Mbeya huko.
Sasa wanachinja zile ng'ombe ili watoboe. Yale ni maagano ya ile matambiko anayofanya. Maana ardhi inahitaji vitu viwili tu duniani. Ardhi inahitaji damu na ardhi inahitaji maji. Sijui umenielewa?
Mtaalamu sana. Ardhi inahitaji
Damu na maji. Basi ili kupa unachokitaka. Na ndio maana hata ardhi, hata mwanamke anapojifungua lazima damu na maji zitoke leba. Unafikiri kwa nini? Kwanza zinakupa umiliki wa agano, zinakupa kutambulika, lakini yale maji yanakuja hali ya prosperity, kukupa mafanikio. Si umenielewa? Kwa hiyo lazima damu na maji. Hata Yesu mwenyewe alipokuwa msalabani, alipochomwa mkuki, damu na maji zilitoka. Ardhi inamilikiwa na vitu viwili. Kwa hiyo inategemea, ndio maana nyota yoyote ya mtu ili uweze kuijua lazima utumie jina la mama aliyemwaga damu na maji. Hizo kodi hizo nakupa. Hizo ni kodi hizo nakupa. Kwa hiyo ukimwona mwanamke yoyote, hakuna mganga. Mimi nikitaka kuchukua nyota ya jamaa hapa, lazima nitafute jina la mamake. Linanipa password kwamba huyu jamaa anamiliki nini na ataenda wapi na atafanya nini. Ikiwa yule mwanamke sasa amekufunga huku chini, shughuli imeisha. Na ndio maana nyota zote nyingi zinafungwa na uke wa mwanamke au na sadaka yenye nguvu. Sasa mimi nataka nitoe ushauri tu jamaa. Kwanza alipize gari lile alilolitoa. Anunue gari kama lile, alirudishe.
kwa GeorDavie.
Mali ya mtu irudi kwanza. Kwa sababu ni kama vile umeolewa, ushatolewa mahali, alafu umesusa. Ni kweli divorce unayo, lakini kihaki kwenye ardhi hiyo ni damu yetu. Kwa mfano, mimi leo nampa mimba mtoto mwanamke, sijampa mahali, lakini yule mtoto ni wa kwangu. Ile mali ili nipate ile mtoto kuwa halali wangu, inabidi nikatoe sadaka au malipizi au faini kwenye ile ardhi, maana nimetukanisha ardhi. Kwa hiyo ninachokifanya, yule mtoto ndiye ambaye nimemtolea sadaka, anakuwa ni mali yangu mimi. Japo sijamlipia mahali, sihitaji kuoa, lakini watoto wangu nimewakomboa. Kinachotakiwa sasa hivi bwana Gozbert, good luck, good luck bwana, anachotakiwa sasa hivi arudishe gari la watu.
Good luck, good. Yaani kitendo pekee alichotakiwa kufanya ni kurudisha ile gari kwa GeorDavie.
Ye mwenyewe arudishe gari la watu. Maana ile sadaka ilikuwa na makubaliano na ilikuwa mbali ya watu wote walisikia. Kwa nini ajifiche, aihukumu? Na kama ulipokea. Kwa hiyo cha msingi anachotakiwa arudishe.
Na aikomboe nafsi, aikomboe ardhi yake, aikomboe ile nyota yake anohisi kwamba ipo kwa gharama nyingine, sio kwa maombezi. Kwa lazima atafute watu ambao wanaweza kumsaidia ili aweze kuikomboa ile ardhi yake, ile nani, ile nyota yake. Kinyume cha hapo, hii ngoma atakayoitoa, kwa sababu kuna kiki nafikiri anaweza katoa, hata sikiko, haitasikika. Mimi niko hapo, haitasikika kwa sababu sadaka ile ndio yenye nguvu ya kuhukumu. Leo hii tunaamini kabisa kwamba Yesu alikuwa ni sadaka, si damu ya maji ilimwagika ndio ameturudishia amani zetu. Sasa sadaka ihukumiwe kwa maneno machache, inahukumiwa kwa nini? Kwa sadaka
Anachotakiwa ni kufanya ni yani ni kurudisha gari na kutoa sadaka kubwa zaidi, pengine
kubwa zaidi ya pale, ili kulinda ile neema yake. Unajua kuna vitu fulani unatakiwa kufanya. Kuna watu wanadharau sana sadaka, nguvu ya sadaka, kwa sababu sadaka ndio kila kitu. Kwa mfano kuna wazee wa mila. Wale wazee wa mila hawana kelele. Si unataka mji wao, watakupa sadaka, watakwambia tufanyie moja mitatu ili utulizie, yani ardhi iwe na maridhiano na wewe. Ardhi, unajua ardhi itakuja kutupwa jehanamu, haitaingia mbinguni. Ardhi iko pande zote, inacheza kucheza kwa shetani, inaweza kucheza kwa Mungu. Inategemea nani atakayecheza mchezo wake vizuri. Mganga anaweza akacheza akafanikiwa, huyu mlokole naye anaweza akacheza akafanikiwa, lakini inategemea ni nani anakachangisha vizuri hapa katikati. Kitu ambacho mimi naamini, Gozbert ameshapotea. Cha msingi afanye hivyo vitu vya haraka, atumie wazee, ye mwenyewe airudishe sadaka ya watu. Huo uhuni huo alichokifanya ni kitu cha kihuni, ni uhuni mkubwa.
kuchoma gari.
Kuchoma gari ni kitu ambacho ni kibaya, yaani ni uharibifu wa mali, lakini uharibu nguvu ya connection ambayo ipo
Yaani kuchoma gari hakuwezi kumsaidia kama yupo kwenye hivyo vifungo vya nyota.
tayari, bado havimchomoi. Sijui umenielewa? Kwa mfano, unajua utajiri ni roho, ni spirit. Wewe unakuja kwa kiongozi wa kiroho, kwa son of spirit, kama mtu ambaye ni kiongozi wa kiroho anakuja. Mimi ukiniambia bwana, mimi nahitaji nifanikiwe, mimi mtu kama wa kiroho najua jinsi gani ya kukufanikisha. Kwa sababu hata ile roho naweza, hata usiponipa hiyo hela, lakini ukaweka nadhiri nikakukopesha ile roho, si zimejaa kibao, si umenielewa? Lakini siri kubwa ya mwanadamu ipo ndani ya wanyama na miti. Ndio siri kubwa ya mwanadamu, kubwa sana. Sasa wakati mwingine mtu anaweza akakufanyia chochote unachokitaka, kwa sababu yeye alichoinuka amepewa sadaka mbele ya watu, mbele ya madhabahu. Ile sadaka yeye aliipokea na alienda mwenyewe. Kwanza ni gari gani alopokea na ni gari gani amelichoma, ni vitu viwili tofauti. Yaani mwanamke umemtumia, umemmazalisha, alafu ukamtupa, ni ujinga mkubwa anaofanya.
Maana ile gari pengine ilishachakaa kutokea kipindi alichoipokea mpaka leo.
Mpaka leo ashaiharibu, thamani yake imepotea. Sasa lazima arudishe kitu cha thamani alichokitoa. Kwa hiyo cha msingi anunue gari kama ile, amrudishie yule mtumishi wa Mungu.
Yaani umepewa kiatu kipya urudishe kiatu kipya ambacho hakijavaliwa.
Vile vile haiwezekani nikakupa mafuta ukayapunguza hapo ukasema nimesusa. Siwezi kurudisha mimi. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuomba hapo, kama jamaa GeorDavie, kama ni kweli wanavyosema alichukua nyota na jamaa kachoma, mimi namshauri GeorDavie akazie hukumu. Akazie hukumu. Yaani ashikilie hukumu.
Ashikilie kabisa.
Kwa sababu kuna kukaza hukumu. Unielewa? Sasa hiyo sio jambo la ungwana. Cha ungwana ni kwamba atoke tena front aombe msamaha. Kwa sababu ni jambo la kiroho. Na dunia yote inajua GeorDavie ni kiongozi wa kiroho. Na sidhani kama alikuwa na nia mbaya. Unajua kitu ambacho kiko, kuna watu ambao nimesikia kelele wanapiga, wachungaji wengi sana. Hiyo sadaka ni mbaya, alalalala, haiwezekani.
Mtu akakupa kitu bure tu.
Haiwezekani ukampa bure. Sasa ukiangalia katika maisha, watu wote wanaishi kwa sadaka. Wanaishi kwa sadaka. Kwa sababu kuna watu, kuna mtu mmoja aliwahi kupataga matatizo kipindi fulani cha Makonda. Alipataga matatizo makubwa sana. Na mpaka akapelekwa India kwa sadaka za watu. Umenielewa? Lakini kuna kipindi naye nikasikia nalalamika, sadaka hizo. Mbona alichukua sadaka za kina Makonda? Alikuwa sadaka za Mwamposa, watu walipeleka sadaka, mbona hazikurudi? Sio, umenielewa? Lakini mtoto yoyote wa kiume Ambaye anaamini katika imani za Mungu mwenyewe ana uwezo wa kula vyakula vya mashetani bila kuathiri. Hata kitabu cha Wakorinto nafikiri 10 anasema kwamba mtu anaweza akala hata chakula ambacho kimetoka kwa mashetani na hakina madhara. Wangapi ambao wanakula vyakula vya mashetani? Si wengi.
Hii maana yake ni kwamba Goodluck Gozbert roho yake yani haijawa na imani ya kutosha.
Gozbert yani imani yake ni ya kitoto. Na hao waliomshauri hata kana kwamba wana vyeo vyao vya kidini, vya kidunia, vya dini, wana kwanza ni wadogo hata wa kiimani, wadogo sana. Kwa sababu hii ngoma wewe ushatengenezewa, umeenda kupewa sadaka.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.